Wangu ni Yesu tu, alijitoa kwa ajili yangu, alizaliwa kama binadamu. Nitaimba sifa kumsifu, alijitoa msalabani, siku ya tatu akafufuka, sasa yuko mbinguni aniombea. Nitaimba sifa kumsifu, nitaimba sifa za Yesu milele zote. Nitaimba, nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo milele. Nitaimba, nitaimba sifa za Yesu milele zote. Nitaimba, nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo milele. Nitaimba. Nitaimba sifa za Yesu milele zote. Nitaimba, nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo milele. Nitaimba, nitaimba sifa za Yesu milele zote. Nitaimba, nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo milele. Nitaimba.
Atarudi tena kutuchukua, tukaishi naye juu mbinguni. Ya dunia tutayaacha, tutaishi katika nchi mpya. Ya dunia tutayaacha, tutaishi katika nchi mpya.
Nitaimba sifa za Yesu milele zote. Nitaimba, nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo milele. Nitaimba, nitaimba sifa za Yesu milele zote. Nitaimba, nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo milele. Nitaimba, nitaimba sifa za Yesu milele zote. Nitaimba, nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo milele. Nitaimba.
Mtazamaji mpendwa wa runinga ya Hope Channel Kenya, tunakukaribisha kwenye kipindi cha Sifa. Leo hii tumekuleteeni nyimbo kutoka kule Tanzania, kikundi ambacho kinaitwa Triumph. Na kikundi hiki kilikuwa kimekuja Kenya na tumefurahikia sana kukutanika nao, na kuna nyimbo nzuri tu ambazo watatuletea. Na kwanza nafikiri tutamsikiza kinara wa kikundi hiki atuambie historia na mambo machache kuwahusu. Leo pia ninachukua nafasi ya ndugu yetu Lavet Chacha ambaye kidogo kasafiri nje, lakini nafikiri wiki ijayo ama wiki ifuatayo atakuwa amesharudi. Mungu akubariki na karibu kwenye kipindi.
Naam.
Ndugu yetu, tuambie jina.
Naitwa Edwin Kabuche.
Edwin Kabuche, jina la Kikuria.
Naam. Naam.
Kubali yaishe. Sasa ukimaliza mambo hayo urudi nyumbani.
Ni sawa. Kule pia tupo Wakuria.
Oh, kuna Wakuria wa Tanzania sio?
Kama walivyo Wajaluo kule, Wajaluo wa Meru kule, Wameru wa kule.
Kuna Wameru Tanzania sio?
Naam, wapo.
Oh, naongea Kimeru ama?
Ndio. Wanaongea Kimeru kabisa. Tanzania kuna kabila zaidi ya 130.
Wow.
Yeah.
Acha niachane na hayo.
Sawa sawa.
Hebu pengine utuambie tu historia ya kikundi hiki.
Kikundi chetu kinaitwa Triumph Generation. Ni kikundi ambacho tulianzisha mwaka 2007 kikiwa na waimbaji watatu.
Ndio.
Mpaka sasa tuna waimbaji 16 ambao tuko hai, ingawa kwa sasa tulioweza kuja Kenya ni 12. Wengine wenzetu wamekutwa na kidogo na udhuru kwa sababu ya kazi, wengine ni wazazi pia. Kwa hiyo hawakuweza kufika.
Kumaanisha katika kikundi kuna watu wameoa, wana familia zao.
Haswa. Ndio.
Aha.
Yeah.
Sasa madhumuni ya kuanzisha kikundi hiki haswa ama lengo ni?
Dhumuni kuu la kuanzisha kikundi hiki ilikuwa ni kueneza Injili. Hatuna dhumuni zaidi ya hilo kama kikundi. Ndio lengo kuu kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya kueneza Injili.
Amina.
Ndio.
Asante.
Naam.
Na pengine nani mtunzi wa nyimbo?
Mtunzi wa nyimbo ni mimi, natunga nyimbo na kuwafundisha.
Sasa nyimbo hizi watunga kutoka juu, unaenda msituni unasikiza ndege wakiimba, alafu ama utoa wapi
Hapana, naamini ni uwezo tu wa Mungu. Mara nyingi huwa ukitokea ubiri mafundisho. Fundisho lote mimi naweza nikachukua nikatengeneza wimbo.
Ukitusikiza sisi wachungaji tukishatoa maneno,
Kihubiri basi mimi huchukua yale na kutengeneza nyimbo.
stahili utembee na mimi ili uyapate mengi.
Amina. Amina.
Tunashukuru sana.
Amina.
Na hivi tuseme, najua sasa mmetoa kanda ngapi ama kwa sasa mmefika wapi?
Yeah, tunayo mafanikio ambayo tunamshukuru Mungu kwa hayo. Tumekuwa tukitoa albamu zetu karibia kila mwaka. Mpaka sasa tuna matoleo matano.
Matano.
Toleo la kwanza tulitoa 2007, na katika hayo matano ni audio na video. Kila toleo tunatoa linakuwa na video yake, audio na video kwa wakati mmoja.
Aha.
Na mpaka sasa tuko toleo la 5, na tukirudi Tanzania tunaenda kutengeneza na kuandaa toleo la 6.
La sita. Huu wimbo ambao mmesha uimba huyu wa Mkombozi,
Yeah. Ndio.
ni kanda ya ngapi? Mtazamaji akitaka pengine kutafuta atatafuta ya ngapi?
Mkombozi huko albamu ya 4 ambayo inaitwa AEIOU.
Aha.
Ndio hiyo albamu inaitwa jina hilo.
Herufi tena.
Naam. Kwa maana ya amini, A inasema badala ya amini, elewa, inuka, ondoka, uangaze. Sasa ukichukua maneno tu ndio unapata A E O U.
Hayo singejua hayo. Asante.
Naam.
Mtazamaji, nafikiri tumesikia wimbo wa kwanza, tunataka tusikize wimbo wa pili ambao utakuwa unaitwa nini wimbo wa pili?
Kwa inaitwa Habari za Mbinguni.
Habari za Mbinguni.
Naam.
Asante. Mtazamaji, nafikiri habari za mbinguni ni jambo ambalo linaeleweka. Hebu tusikie mengi kutoka kwa wimbo. Mungu akubariki.
Haleluya, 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 haleluya. Tutaimba na Yesu tukifika mbinguni. Tutaimba na Yesu sote tukifika mbinguni. Tutaimba na Yesu sote tukifika mbinguni. Niambie habari za mbinguni, natamani kuzisikia. Nikiwaza habari ya nchi mpya, sipati picha ya mji ule. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza, cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza, cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya.
Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza, cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza, cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya.
Mji ule hauhitaji jua,
Hakuna,
wala mwezi hautaonekana.
Hakuna.
Mji ule hauhitaji jua,
Hakuna,
wala mwezi hautaonekana.
Hakuna. Utukufu wa Mungu utakuwa ni nuru, na mwana-kondoo atakuwa taa. Amani tutaipata, furaha tutaipata, amani tutaipata, furaha tutaipata. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza, cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza, cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza, cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza, cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya.
Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru tena kwa kuendelea kuwa nasi. Tumeshasikia huo wimbo wa habari za mbinguni, na sasa tunataka kusikia wimbo mwingine, lakini kabla tuende kule, tunataka tumsikie dada yetu. Waitwa nani wewe?
Naitwa Witness.
Witness.
Yes.
Tunajua kuna watu huku Kenya hawawezi sema witness, wanasema witness. Witness ni shahidi, sio?
Ndio.
Shahidi wa Yesu natumai.
Yeah, ni shahidi wa Yesu.
Wazazi wako wakupa hiyo jina walijua. Ndio unaona wewe ni shahidi hivi. Tunashukuru Mungu kwa kazi nzuri. Sasa Witness, ni mambo gani ambayo huwa yanawakumba haswa katika uimbaji na haswa kama kikundi?
Changamoto ambazo zinatukumba. Changamoto ambazo zinatukumba katika kikundi chetu ni kuhusu usambazaji wa CD.
Ndio.
Ya, tunapata changamoto kubwa sana katika kusambaza CD zetu, maana nyingi zinakuwa watu hawazinunui zile original, wanaenda kununua zile ambazo tayari zimesha
Watu wanachapisha kivyao kule kando.
wanachapisha kivyao.
Sasa mtu mmoja ananunua alafu anachapishia watu 20.
Watu 20. Kwa hiyo ni changamoto pia.
Aha. Tulifikiri ni shida ya huku tu.
Hapana.
Ni Afrika.
Hata pia hata Tanzania pia ipo.
Sasa hivyo basi kama watu wanachapisha kivyao, nyinyi hupata senti zenu vipi?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, maana kama tukisafiri kama hivi tunavyokuja kuhudumu sehemu mbalimbali, kwa hiyo tunauza na DVD zetu na CD kupitia kwenye makanisa.
Mm. Mm. Aha. Na pengine sasa niulize nyinyi haswa, nilisikia mkurugenzi wenu akisema kwamba mnatoka makanisa tofauti kule Dar.
Yeah.
Sasa swali ni nyinyi hukutana vipi? Unajua kuna wakati unaposikiza mkiimba Unakuta sauti zenu zinawiana sana. Sasa swali ni nyinyi hupata nafasi vipi kuimba na mnatoka makanisa tofauti?
Sisi tunapata nafasi siku moja katika wiki, tunapata nafasi siku ya Jumapili.
Ndio.
Ndiyo, tunakutana siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni ndio.
Ndio.
Ya, katika huo muda hapo katikati ndio tunakuwa tunafanya zoezi letu la uimbaji.
Sasa pengine watu wengine wakiwa na shughuli zao mtawasaidia vipi? Unajua kwa mtu anaweza sema mimi na shughuli zangu na siku ya Jumapili ndio siku ambayo siko kanisani, nataka kufanya shughuli zangu. Hivyo hapo huwa mnasuluhisha vipi mambo kama haya?
Ni kwamba siku ya Jumapili haiko moja duniani. Kwa hiyo najua hata
Chunga usiseme mambo mengine ukafukuza kwenye kikundi, lakini
lakini huwaga tuna tabia ya kwamba mtu unapopata tatizo au unapokuwa na kazi, unatoa taarifa Mapema.
Mapema.
Ukishatoa taarifa, tukishamaliza kufanya zoezi, tunakujulisha kwamba leo tumefanya zoezi fulani na fulani na fulani, au leo tumejadili mambo fulani fulani fulani.
Ndio.
Kwa na wewe unakuwa na taarifa ili hata siku nyingine Ya, unapewa ruhusa.
Alafu unapewa ruhusa. Na swali la mwisho kabla tuende mapumziko.
Ndio.
Sauti zenu zinakaa kuwiana kama nilivyosema, sio?
Ndio.
Na ninajua kwamba kuna watu ambao pengine kimo changu hakiko sawia na mwenzangu.
Ndio.
Mnafanya vipi ili nyote mje katika kimo kimoja?
Tunasaidiana katika umoja na zoezi kwa wingi, ila tunashirikiana umoja.
Lakini zoezi ni siku moja tu.
Ndio, zoezi ni siku moja ila hata kama zoezi ni siku moja, ila kuna muda mwingine ambao ni siku za katikati, maana najua mimi sio kila siku tu nitakuwa busy na kazi, hapana. Kuna siku nyingine ambayo nitakuwa kidogo kazi zangu zimepungua.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba tunatembeleana. Na tukitembeleana sio tunakaa tu na kupiga zogo yule kaenda hivi, hapana.
Nasema sijui boyfriend, sijui.
Ya, tunafanya zoezi kidogo, kama mwenzangu ana mapungufu, najaribu kumuinua kidogo. Ya, pia
Na hiyo ndio shida kubwa na ndio Ukristo huo.
Ni kweli.
Asante dada yetu Witness.
Asante sana.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko baada ya wimbo huu ambao unaitwa Ayubu, ambao unaangazia majaribu ya Ayubu kama tunavyoelewa katika kitabu cha Ayubu 1 kuanzia 6 mpaka mwisho na 2 kuanzia mwanzo. Asante, Mungu akubariki.
Je, umemwona mtumishi wangu?
Swali aliulizwa Ibilisi
Kwa habari
yake Ayubu,
kwa habari
yake Ayubu. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mulango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mulango wa kutokea.
Ayubu alikuwa mwelekevu, aliyemcha Mungu siku zote, aliuchukia uovu, kamwe hakuitenda dhambi. Ayubu alikuwa mwelekevu, aliyemcha Mungu siku zote, aliuchukia uovu, kamwe hakuitenda dhambi.
Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mulango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, Isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Hata shetani alipomjaribu, imani yake haikuyumbishwa, alikuwa imara daima, alimutegemea Mungu wake. Hata shetani alipomjaribu, imani yake haikuyumbishwa, alikuwa imara daima, alimutegemea Mungu wake. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Tunajifunza nini kwake Ayubu? Maishani tunapojaribiwa, tumtegemeeni Mwokozi, tumtegemeeni Mwokozi. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu,
Asante waimbaji. Huo wimbo mtazamaji ulikuwa unaitwa Ayubu, na tunatumai kwamba umeleta mambo mazuri ya kukuonyesha kwamba hata ukijaribiwa mambo shwari, mradi uko na Yesu hauna wasiwasi. Na ndio sababu tunajua maisha yetu lazima tumuishie Yesu. Na hivi ndugu yetu, nafikiri swali moja tu alafu tusikize wimbo moja. Nafikiri mara nyingi unakuta wanaume wakiwa kwenye kikundi kuna ule ushindani. Unajua kuna ile tunaita kwa kizungu biceps, kuna ule ushindani.
Ndio.
Sijui nyinyi hufanya vipi mkiwa tuseme mna shida kama hizo?
Na si wanaume tu, hata wasichana kuna wakati wanataka kugwaruzana. Huwa mnafanya vipi ili mambo hayo myaepuke?
Kwa kweli huwa kweli tabia hizo zipo na vitu hivyo vipo. Lakini sisi huwa tunakaa pamoja kwanza. Kama kumetokea tatizo lolote, huwa tunaelezana, tunakaa pamoja, tunasuluhisha tatizo hilo.
Aha. Sasa unajua kuna wakati watu wanaweza kuwa wawili na wamekosana. Na kabla muende msuluhishe wamemalizana. Sijui mtafanya vipi kama tuseme ishatendeka.
Yeah. Kama ishatendeka, sema inawezekana mmoja akaja akaongea labda na kiongozi, basi tukawashauri labda endeni mkaongee wenyewe, myamalize.
Ndio.
Kama mmoja hatamuelewa mwenzake, basi tunakaa wote tunaongea, kuna shida hii na hii, so tunasuluhisha, mambo yanaenda vizuri.
Alafu mambo haya. Asante.
Yeah.
Nafikiri kwa sababu ya muda nataka tusikie wimbo ambao utafuata, wimbo ambao unaitwa Tupa Kijiti. Mungu akubariki mtazamaji unapobarikiwa na wimbo huu.
Tupa kijiti, tupa kijiti, tupa kijiti, ili watu wamwone Yesu. Tupa kijiti, tupa kijiti, tupa kijiti, ili watu wamwone Yesu. Sikia kisa cha mtu mmoja, walikwenda kuikata miti, naye huyo mtu aliazima shoka kwa bwana wake.
Na tazama alipokuwa akikata kando kando ya mto Yorodani, ndipo chuma kile cha shoka lake kilidondoka ndani ya maji.
Alilia kwa uchungu mwingi akisema, ole wangu mimi, Bwana wangu, ninajuta, sijui mimi nitafanyaje. Elisha alikata kijiti kakitupa mahali pale, kile chuma cha shoka lile kikaelea juu ya maji. Elisha alikata kijiti kakitupa mahali pale, kile chuma cha shoka lile kikaelea juu ya maji. Kama Yesu alivyosema, ninyi ni nuru kwa mataifa, nuru yenu na iangaze kwa watu wote wamwone Yesu. Kama Yesu alivyosema, ninyi ni nuru kwa mataifa, nuru yenu na iangaze kwa watu wote wamwone Yesu. Kama Yesu alivyosema, ninyi ni nuru kwa mataifa, nuru yenu na iangaze kwa watu wote wamwone Yesu. Kama Yesu alivyosema, ninyi ni nuru kwa mataifa, nuru yenu na iangaze kwa watu wote wamwone Yesu. Eneza neno, Sema, ninyi ni nuru kwa mataifa, nuru yenu na iangaze kwa watu wote wamwone Yesu. Kama Yesu alivyosema, ninyi ni nuru kwa mataifa, nuru yenu na iangaze kwa watu wote wamwone Yesu.
Eneza neno, eneza neno, neno la Mungu ulimwenguni. Eneza neno, neno la Mungu
ili watu waokolewe.
Wewe eneza,
Eneza neno,
eneza neno
lake ulimwenguni kote, neno la Mungu, ili watu waokolewe.
neno la Mungu
Harusi ya mwana-kondoo yafananishwa na harusi ya wana wale 10,
watano wapumbavu,
watano wenye busara. Harusi ya mwana-kondoo yafananishwa na harusi ya wana wale 10,
watano wapumbavu,
watano wenye busara. Kulikuwa na harusi moja, walikuwepo wana wale 10, wakimsubiri bwana harusi, wakiwa na taa zao. Kulikuwa na harusi moja, walikuwepo wana wale 10, wakimsubiri bwana harusi, wakiwa na taa zao. Waliweka taa zao mafuta, wakimsubiri bwana harusi, tayari kwa kuwashangilia maharusi waingiapo. Waliweka taa zao mafuta, wakimsubiri bwana harusi, tayari kwa kuwashangilia maharusi waingiapo.
Taa tano, taa tano, taa tano zimezima.
Taa tano, taa tano, taa tano zinawaka.
Taa tano, taa tano, taa tano zimezima.
Taa tano, taa tano, taa tano zinawaka.
Weka taa yako mafuta ya kutosha, usije ukawa mwana walipumbavu. Bwana harusi ajapo akukute wewe, utayari ungali ukimngojea. Weka taa yako mafuta ya kutosha, usije ukawa mwana walipumbavu. Bwana harusi ajapo akukute wewe, utayari ungali ukimngojea.
Tano, taa tano zinawaka.
Taa tano, taa tano, taa tano zimezima.
Taa tano, taa tano, taa tano zinawaka.
Weka taa yako mafuta ya kutosha, usije ukawa mwana walipumbavu. Bwana harusi ajapo akukute wewe, utayari ungali ukimngojea. Weka taa yako mafuta ya kutosha, usije ukawa mwana walipumbavu. Bwana harusi ajapo akukute wewe, utayari ungali ukimngojea. Weka taa yako mafuta ya kutosha, usije ukawa mwana walipumbavu. Bwana harusi ajapo akukute wewe, utayari ungali ukimngojea.
Mtazamaji mpendwa, tumesikia wimbo ambao unaitwa ama nyimbo mbili, Tupa Kijiti pamoja na wimbo ambao unaitwa Taa Tano. Wimbo huo unatolewa haswa katika maandiko ya Mathayo 25 ambapo kulikuwa na wanawake ambao wengine walikuwa wenye hekima na wengine wapumbavu, ambao wale walikuwa na taa na wale ambao walikuwa na, wote walikuwa na taa, lakini kuna wale walikuwa na taa ya mafuta, wengine hawakuwa nayo. Nafikiri kama tunavyoelewa Biblia inaposema wanawake haimaanishi wanawake, inamaanisha makanisa. Na kuna mambo mengi mazuri tu ambayo tungepata muda tungehubiri, lakini si sasa. Tunaye mwenzetu, dada yetu, utuambie jina.
Mimi naitwa Angel.
Angel. Nipeleke mbinguni. Nichukue, unajua angels watakuja kutuchukua.
Usijali.
Ninyakue. Nende zangu. Asante. Sababu ukisoma Biblia inasema malaika watashuka kutunyakua. Malaika wengine tuko nao hapa, lakini wako hapa lakini hatuwezi kuwaona.
Ndiyo.
Angel, sasa nilikuwa pengine nikuulize swali tu. Nyinyi haswa katika kikundi hiki tunakuta kwamba katika vikundi kuna watu ambao wanatoka makanisa mbalimbali. Unajua kuna vikundi kama kwaya ya kanisa ama waimbaji wa kanisa, lakini nyinyi mnatoka makanisa mbalimbali.
Ndiyo.
Mtu mmoja pengine akifanya makosa, tunampeleka kanisa ipi? Ama nyinyi mtaenda kuripoti kwa kanisa yake, ama nyinyi hufanya vipi? Anajua ni jambo gumu, lakini ukishindwa kinara wako atajibu.
Mtu mmoja akifanya makosa huwa tunashughulika kwanza kama kikundi.
Ndio.
Kwa sababu tuna sheria ambazo ni za Waadventista wa Sabato.
Kanuni.
Kanuni.
Ndio.
Kwa hivyo katika hizo kanuni, kama mtu mmoja akikiuka mojawapo ya kanuni, tunamuona, tunamsaidia.
Ndio. Vipi? Kusaidia ni kusema nini?
Tunamsaidia kiroho yani. Lakini sasa ikishindikana kabisa, kama tumeona kwamba imetushinda sisi kama wanakikundi.
Ningependa useme, ukisema imetushinda, maana yake ni nini?
Kama tumeshindwa kutatua tatizo sisi kama wanakikundi,
Ndio.
tunaonana na uongozi wa kanisa ambalo yeye anasali, kisha tunakaa tunaongea tatizo linaisha.
Sasa mtapeleka kwa wazee wa kanisa lake, sio?
Kule ambako anasali yeye.
Ndio. Aha. Asante. Pengine sasa ningependa niongee na kinara wenu kwa sababu tunapomaliza maliza mpe kipaza sauti.
Naam. Naam.
Mzee Kabuche, Edwin Kabuche.
Naam. Naam, naam.
Kikundi hiki unakiona wapi baada ya miaka 5?
Nakiona katika kilele cha hali ya juu, kwa maana katika kumtukuza Mungu na hasa katika dunia nzima.
Aha.
Ndio.
Sisi wa Kenya tukitaka kanda zenu hivi tutatafuta wapi?
Kwa sasa bado tuna changamoto hiyo. Zamani zilikuwa zinapatikana ABC, lakini baadaye walituambia tusubiri kwanza, tunaendelea kuwasiliana nao ili ziweze kupatikana ABC kwa kipande kile.
Ukisema ABC unamaanisha maktaba ya Waadventista.
Kwenye maktaba ya Adventista wa Sabato Kenya.
Aha.
Ndio.
Sawa. Alafu pengine mtu akitaka kuwapigia simu, unajua kuna mtu anaweza sema nataka kuongea na hawa watu, Pengine mtu anataka kualika katika kanisa lao, mwingine anataka kualika kwa harusi ama sherehe fulani, atafanya vipi?
Naam. Kuongea. Naam, tunayo mawasiliano ambayo tunakuwa nayo, na by the way pia tungependa tuongelee hili kwa makanisa mengi ya Kenya. Tumekuwa tunapokea mialiko wakati mwingine inagongana hadi mitatu kwa wiki moja. Na tuna utaratibu wetu kama kikundi, mwaliko unaokuja kwanza ndio tunaokwenda. Hata ukiwa mnaita ushago uwe mjini, yani ule wa kwanza ndio tunakoenda. Kwa hiyo imetuia ngumu wakati mwingine, wengine wanaona kama hatufiki, lakini hatufiki kwa sababu barua huwa inayokuja kwanza ndio tunafanyia kazi. Lakini pia ili kutupata unaweza ukatupigia simu au ukatuangalia kwa Facebook kwa jina hilo la Triumph Generation au ukatuemail Triumph Generation at Facebook, au kwa kutu email kwa triumphgeneration at yahoo, I mean at gmail.com.
gmail.com.
Yeah, na namba za simu naweza nikataja.
Ya, unaweza kataja kama pengine kama usalama wako uko sawa, usiwe na wasiwasi.
Naam. Nazifahamu. Sio tatizo. Ni unaanza na alama ya kujumlisha 255 767 762 763.
Naomba ukarudie.
Alama ya kujumlisha mnaita plus, plus, plus 255 767 762 763.
Yani hash, hash. Oh, plus, eh. Ndio. Aha.
Ndio unatupata moja kwa moja.
Asante. Sasa hivyo mtu akiwapigia simu mradi aje mapema mtakuja.
Akitupigia mapema simu na akatutumia barua, sio simu tu, tunapokea barua. Na barua huwa tunapokea, by the way wanaandika kupitia Conference Union na hatimaye inaenda mpaka kanisani. Tunao kanisa kama ambao ni walezi kwetu, ni Mbezi Luis. Kwa maana na hata mimi nasali hapo kanisani. Na hapo kanisani ni deacon, lakini pia ni mkuu wa mawasiliano.
Wewe ni mtu wa kukusanya pesa.
Nakusanya pale kanisani na kuendelea na kazi zingine. Kwa hiyo huwa zinakuja barua moja kwa moja kanisani, lakini pia tunazipokea kwa kutupa nakala au mnaita copy. Kwa kutu email.
Mtu hawezi tuma email.
Anaweza akatuma email, tukiipokea tunatoa taarifa, tunapeleka kule, wanajua tunakuwa hatupo, tunaaga.
Kwenu, alafu mtapeana Asante.
Naam.
Tumeshukuru sana kwa kazi yenu nzuri. Mungu awabarikie kikundi hiki.
Tunashukuru sana Amina.
Tunatumai kwamba miaka ijayo tutaona mkiwa juu, juu, juu kabisa.
katika kiwango cha juu zaidi katika kumtukuza Mungu.
Amina.
Amina. Na pia tuwashukuru sana kwa taifa la Kenya na tunawaombea Mungu awatangulie na awajaze nguvu zaidi na umoja katika taifa. Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Amina.
Mtazamaji, nafikiri imepata kueleweka kwamba kikundi hiki ni kikundi ambacho kinaeneza upendo wa Yesu katika nyimbo zao. Na kuna mambo mengi mazuri tumesikia katika nyimbo hizi. Na kabla twende, tunataka kuwaacha na wimbo ambao unaitwa ule ambao mtapenda sana, ni upi?
Sema Tenda Wema.
Tenda Wema.
Naam.
Watatuacha na wimbo uitwao Tenda Wema. Na mtazamaji, sisi tunafunga jamvi, hatuna la ziada. Tunaomba kwamba Mungu akubariki na uwe na wikendi yenye mibaraka.
Amen.
Mtu asiye haki haoni aibu kamwe, yeye hutenda uovu kuiridhisha nafsi yake, bali mwenye Roho wa Mungu hudumu kutenda wema, kamwe uovu ndani yake hautaonekana. Mtu asiye haki haoni aibu kamwe, yeye hutenda uovu kuiridhisha nafsi yake, bali mwenye Roho wa Mungu hudumu kutenda wema, kamwe uovu ndani yake hautaonekana. Mtu asiye haki haoni aibu kamwe, yeye hutenda uovu kuiridhisha nafsi yake, bali mwenye Roho wa Mungu Ndani yake hautaonekana. Mtu asiye haki haoni aibu kamwe, yeye hutenda uovu kuiridhisha nafsi yake, bali mwenye Roho wa Mungu hudumu kutenda wema, kamwe uovu ndani yake hautaonekana.
Usiache
kutenda wema, wewe tenda wema, wako wa leo ni akiba yako ya kesho.
tenda wema Usiache
kutenda wema, wewe tenda wema, wako wa leo ni akiba yako ya kesho.
tenda wema Usiache
kutenda wema, wewe tenda wema, wako wa leo ni akiba yako ya kesho.
tenda wema Usiache
kutenda wema, wewe tenda wema, wako wa leo ni akiba yako ya kesho.
tenda wema Usiache
kutenda wema, wewe tenda wema, wako wa leo ni akiba yako ya kesho.
tenda wema Usiache
kutenda wema, wewe tenda wema, wako wa leo ni akiba yako ya kesho.
tenda wema Usiache
kutenda wema, wewe tenda wema, wako wa leo ni akiba yako ya kesho.
tenda wema Usiache
kutenda wema, wewe tenda wema, wako wa leo ni akiba yako ya kesho.
tenda wema